Hapa ni katika mji wa Uvira, eneo moja linaitwa Sange, eneo moja linaitwa Sange.
Situation d'aujourd'hui, hali ya Sange haiko sawa kabisa, ndio maana watu wote kabisa kazi, watu wanakimbia makazi zao kwa sababu ya
Kumekamatwa gari moja ambalo linasadikika kwamba ni gari la M23. Gari kubwa sana, roli kubwa sana limekamatwa hapo katika eneo la Sange ambalo limejaa vifaa vya kivita.
mambo ya gari ambayo M23 ambayo imekuja ikiwa na masasi, lakini wanajeshi wa moja wa FARDC wanapenda kusema mengi mengi, na ndio wazalendo wanakataa ya kwamba hiyo vyombo inapaswa waende kwa wazalendo wa hapa Sud Kivu, yani Uvira, Fizi na Mwenga.
Nikisema vifaa vya kivita ina maana mabunduki yamejaa kwenye hilo gari kubwa, ni roli kubwa, tuseme kontena kubwa limekamatwa. Limekamatwa katika eneo la Sange na linasemekana kwamba ni la M23, lakini limekamatwa na wanajeshi wa FARDC.
Ndio maneno ambayo kwa sasa hapa
Limekamatwa kama unavyoliona liko pale mbele.
Sange.
Ni vile mchukua video alikuwa hajachukua vizuri.
Naona Sange vurugweni mingi sana, watu hawako kwenye makazi zao sasa hivi.
Limekamatwa na jeshi la FARDC pamoja na jeshi la Wazalendo.
Ndio hivyo, na gari ambayo iko na hiyo vifaa ya jeshi iko hapa mbele yangu, naiona hii ambayo inakuwa ya vert.
Sasa kama unavyoona hilo gari limekamatwa likiwa na mabunduki, likiwa na vifaa, likiwa na kila kitu cha kivita. Na hilo gari linasemekana kwamba ni gari la M23. Ukiliangalia hilo gari unaona hapo mbele ni kama halina hata plate number.
Hali ya Sange haiko sawa kabisa, ndio maana watu wote kabisa kazi, watu wanakimbia makazi zao kwa sababu
Lilisafirije mimi na wewe hatujui. Lilipitaje mimi na wewe hatujui. So katika eneo la Sange hilo gari likakamatwa na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
ya mambo ya gari ambayo M23 ambayo imekuja ikiwa na masasi, lakini wanajeshi wamoja wa FARDC wanapenda kusema mengi mengi, na ndio wazalendo wanakataa ya kwamba hiyo vyombo inapaswa waende kwa wazalendo wa hapa Sud Kivu, yani Uvira, Fizi na Mwenga.
Lakini lilivyokamatwa, kumbuka kuna jeshi la wananchi la FARDC la Kongo, hilo jeshi la Kongo, lakini pia hapo hapo kuna jeshi la wazalendo, wale ambao wanajiita wazalendo ambao wanapenda nchi yao na wenyewe wana jeshi lao. Kwa hiyo sasa ikatokea vurugu kidogo kwamba wanajeshi wa jeshi la serikali wanasema hizo silaha ziweze kugawiwa kwa wanajeshi wa FARDC, yani wanajeshi wa jeshi la wananchi, na wazalendo wakasema kwamba sisi hatuna vifaa, kwa hiyo tunatakiwa kupatiwa sisi.
Ndio maneno ambayo kwa sasa hapa Sange. Naona Sange vurugweni mingi sana, watu hawako kwenye makazi zao sasa hivi.
Kwa hiyo kumetokea kavurugu ka hapa na pale, lakini mwisho wa siku hizo silaha zimegawiwa kwa wazalendo, zimegawiwa kwa wazalendo.
Ndio hivyo, na gari ambayo iko na hiyo vifaa ya jeshi iko hapa mbele yangu, naiona hii ambayo inakuwa ya vert.
Ni kwa kweli ni vifaa ambavyo ni vya kivita, ni mabunduki mabunduki makubwa, sijui sana nani, sijui sana bunduki, aina za bunduki, lakini kama unavyoona malisasi nini, mabunduki SMG, maelo nini hizo MK47, CMK47 na vitu kama hivyo. So nitakuwekea audio hapo, nitakuwekea video hapo uweze kuisikiliza, maana pengine ukaelewa zaidi ya chenye nimekielewa. So acha nikuachie video uweze kuitazama na utoe komenti zako, utoe komenti zako. Asante.
Mengi mengi, na ndio wazalendo wanakataa ya kwamba hiyo vyombo inapaswa waende kwa wazalendo wa hapa Sud Kivu, yani Uvira, Fizi na Mwenga. Ndio maneno ambayo yenye iko kwa sasa hapa Sange. Naona Sange vurugweni mingi sana, watu hawako kwenye makazi zao sasa hivi. Ndio hivyo, na gari ambayo iko na hiyo vifaa ya jeshi iko hapa mbele yangu, naiona hii ambayo inakuwa ya vert. La situation d'aujourd'hui, hali ya Sange haiko sawa kabisa, ndio maana watu wote kabisa kazi, watu wanakimbia makazi zao kwa sababu ya mambo ya gari ambayo ya M23 ambayo imekuja ikiwa na masasi, lakini wanajeshi wa moja wa FARDC wanapenda kusema mengi mengi, na ndio wazalendo wanakataa ya kwamba hiyo vyombo inapaswa waende kwa wazalendo wa hapa Sud Kivu, yani Uvira, Fizi na Mwenga. Ndio maneno ambayo yenye iko kwa sasa hapa Sange. Naona Sange vurugweni mingi sana, watu hawako kwenye makazi zao sasa hivi. Ndio hivyo, na gari ambayo iko na hiyo vifaa ya jeshi iko hapa mbele yangu, naiona hii ambayo inakuwa ya vert.
Kula musi yabira. Ukayingira na yabira na
Mashini gani papa?
Zirimo. Siwona tabura muhorere zirimo.
Karashi ziri ngangula yo. Zoe karashi.
Ubu ni problème bone baganza kulashana.